Masuala ya kubuniwa kwa katiba mpya na marekebisho katika idara za serikali yamekuwa chanzo cha mgogoro kati ya viongozi na pia kero kwa Wakenya wenye matumaini makubwa ya kupata afueni ya jinsi huduma hutolewa. Jambo linalojitokeza wazi ni suala la uongozi na viongozi kuendeleza mtindo wa urathi wa mamlaka unaolaumiwa kwa kusambaratisha jitihada za marekebisho. Kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la South Consulting kuhusu mwelekeo wa marekebisho na mienendo ya wanasiasa, asilimia 60 ya waliohojiwa wanaamini nuksi inayojiri ni kutokana na viongozi wasiojali uzalendo. Asilimia 29 wanaamini hakutakuwa na katiba mpya hata ifikapo mwezi Machi mwaka ujao. Ni asilimia 43 tu ya Wakenya 1500 waliohojiwa kutoka kwenye maeneo yaliyoathirika na ghasia za uchaguzi nchini walio na imani na tume mpya shikilizi ya uchaguzi. Wadadisi wa kisiasa wanasisitiza kuwa mtindo wa urathi wa mamlaka ni chanzo cha kurudisha azimio la marekebisho nyuma.
Jambo ambalo tunafanya hapa nchini kwetu ni hiyo kazi ya viraka. Hiyo wanaita reforms, ni kazi ya suruali imeraruka hapa nyuma, unaweka kiraka kidogo. Kiatu imevunjika pale chini imeraruka, unaongeza kiraka kidogo. Hiyo ni jambo ambayo inafanyika tu ili hao watu wa mabepari wakae pale pale.
Suala la kubuniwa kwa katiba mpya kwa mfano huenda lisizae matunda, kwani kuna vifungu visivyowaruhusu viongozi husika kutekeleza mabadiliko. Ikiwa itabuniwa, basi serikali ya muungano itavunjiliwa mbali, tume shikilizi ya uchaguzi haitakuwa na maana, na mabadiliko ya umiliki wa ardhi kuhujumiwa na walalahai wachache bila matumaini ya walalahoi wengi.
Kwa hivyo hata katiba ambao watatupatia lazima hii ni katiba ambayo itakuwa na laini na mambo ambao wanayataka wenyewe.
Wadadisi wa kisiasa wanasisitiza kuwa marekebisho yatapatikana na kuwezekana tu iwapo mtindo wa urathi wa mamlaka utasitishwa na sera zenye kupigia debe utaifa na uzalendo kukwea badala ya zile za kibinafsi. Peter Moss, KTN Leo.